Kuambia siku hizi maisha ni ngumu.
Sasa tufanye aje? Tunakula nini leo babe?
Ndio napiga hesabu, nataka kupigia marafiki zangu hapo.
Ah, ah, ama nijifanye mgonjwa upigie pastor then atuletee hizo chakula za kanisa leo sisi.
Ah, babe. Pasta mgani hiyo babe?
Tunajifanya. Si ule wa kanisa yetu, si uliona Mura alikuwa mgonjwa akapewa sijui mkate, maziwa.
Babe, unajua nilikuwa mnaangaliana naye sana.
Acha nijifanye mgonjwa umpigie. Mimi nitakuwa nalia then akileta hizo vitu tukule. Mora walimpelekea walai.
Ataleta?
Ataleta.
Lakini usizoee, usizoee.
Leta vitu utandike hapa then nijifanye umpigie tu saa hii. Sawa.
Sawa, sawa.
Halo,
Habari mchungaji, uko salama?
nzuri kabisa.
Hata sisi tuko salama.
Aha,
Ni bibi yangu amelemewa kidogo, ni kama kuna ugonjwa fulani sijui ni na sasa unaweza kuja kwanza nyumbani?
nini mbaya? Okay, ndio naweza kakuja, niko hapa center.
Ah, asante mtumishi, naomba uje tafadhali.
Sawa, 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 ndio naja.
Bibi yangu ako mahali mahututi. Haya, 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 anakuja babe.
Haya.
Anakuja. Saa akikuja nataka nijifanye, nijifanye kabisa.
Eh,
Najua lazima alete kitu, nijifanye tutakula sawa.
sawa, sawa.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa, ni wa neema Yesu, ni wa neema Yesu. Odi.
Karibu pastor, vipi?
Eh, habari gani?
Yes. Mzuri sana karibu mchungaji.
Eh, eh, nasema ni mgonjwa.
Yes, angalia bibi, bibi amenikuolea mgonjwa hapa. Yes, pastor.
Ako marachi.
Angel, hebu leta mtumishi kiti, kiti.
Awinjo awinja nokagomb chiemo to
Mpe kiti.
Eh,
arama.
Mpe mchungaji kiti ndio hiyo.
nini yurami?
Yes. Aenda ucheze na watoto wengine. Eh, nitakuita.
Eh, Nochakre nade kendo? Ilianza aje?
Ni ugonjwa tu sasa, sijui ni kama ni majaribu tu ya shetani.
Eh, Shetani amezunguka hii uwanja mara mingi, anatesa ulimwengu.
Sasa tuna
Sasa nataka kumwombea, haya nataka kumsomea Biblia kidogo, alafu sasa ndo tumwombee, ndo tumalizie, tuendelee na shughuli zingine kiasi.
eh, yes pastor. Amen, amen pastor. Amen, amen, amen. Pastor.
Haya, nilikuwa nataka kusoma Biblia na kabla sijasoma Biblia kuna mizigo ama kuna vitu mizigo ama zawadi yenye nimeletewa, nimepewa na washirika ili niletee mgonjwa hapa hivi.
Yeah, pastor.
So, kabla sijaanza kusoma Biblia ama sijasikia neno, wacha nimpatie kwanza, nimpatie kwanza.
Mpe
Hii ni hawa ya washirika wamenipa nikuletee.
yule mgonjwa leta nikuletee babe.
Haya, okay, kwa hivyo nataka niwapatie neno kidogo ndio sasa ni huyu mwenzetu apate kupona.
Eh, pastor.
Aha, katika kitabu cha Warumi inasema hivi,
Kofia gani hapo? Yes, pastor.
Biblia inasema kwamba ati imani yako ndio itakusaidia kwa kila jambo, na imani yako ndio itafanya hata ukiwa mgonjwa kiasi gani ama ukiwa na nini mashida gani itakukumba, imani yako itafanya upone.
Yes, pastor. Yes, pastor.
Kwa hivyo wewe kama baba mwenye nyumba, kuwa na imani kwa kila jambo, na pia mkeo anafaa kuwa na imani ili sasa hata hiyo ugonjwa inayozunguka kwa nyumba ama shida gani ya shetani inayozunguka itaisha.
Yes, pastor. Yes, pastor. Yeah. Yes. Yes.
Kwa umenisikia?
Yes.
Umenipata?
Yeah, pastor.
Haya, nataka kuimba kiasi, alafu sasa nimalizie na maombi. Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa. Ma Yesu ni wa neema kubwa, ni wa neema Yesu ni wa neema kubwa, ni wa neema Yesu ni wa neema kubwa. Haya, nataka kuomba, nataka kuomba ili nimalizie.
Yes, pastor. Haya, pastor. Yes, pastor.
Kama uko na imani yako jinsi nilivyowaambia, kuwa na imani ili shida na hayo yote aje.
Yes, pastor. Tabia mnaniambia hapo, mnaniambia ati eh?
Ili kwa mgonjwa tena mnang'ang'ania nini?
Mgonjwa wapi?
Si ulikuwa mgonjwa?
Wewe nani? Wewe nani? Wewe.